Tumeongea na mkuu wa chuo cha VETA Mpanda, yuko tayari kuweka mafunzo hapa hapa kwenye maeneo yetu. Gharama za mafunzo kwa mwanafunzi mmoja ni shilingi 25. Alisema 35,000, lakini kwa maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesema watakubali kutoa mafunzo kwa gharama shilingi 25,000. Ingawa ukilipa 35,000 wanakupa na t-shirt. Akasema kwa ile 25 kutoa t-shirt hatutatoa. Tulimwambia kwa zaidi nafikiri wanahitaji mafunzo mambo ya t-shirt sio t-shirt. Kwa hiyo 25,000 kwa mtu mmoja unapata na cheti ambacho baadaye unaenda kumalizia TRA unapata leseni yako. Na wako tayari kufundisha kwa idadi yoyote vijana.
Haya, hiyo 25 ni kubwa sana.
Ah, sio kubwa sana.
Si mnaimudu? Mnaimudu? Tapanga tu mtaratibu, muda wa kufundisha, muda wa kumaliza, muda wa kufundisha. Sawa. Hawa 41. Tujasema wote, mkipungua na ile inapungua mimi ya kulipa. Ndivyo? 41. Hata wakiongezeka mkafika 50 sio mbaya. Ikitokea wakawepo na wengine wa kuongezeka wakafika 50. Usalama ni jambo la kupewa kipaumbele namba moja. Na mkicheza na usalama manake mnacheza na maisha ya mnao wabeba, lakini na maisha ya ninyi mnaobeba, na maisha ya ambao hawajabebwa wala hawajabeba watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo ni muhimu kupata elimu ya namna gani tutumie barabara zetu, ya namna gani tuendeshe vyombo vya moto. Bahati nzuri sana hapa, hata kama sio Dar es Salaam, lakini kama wote tuko Bongo, kama mtu ameshakuwa mjanja, ameshajua kuendesha gari, ameshajua kuendesha pikipiki, anajua kuswaga hata punda. Kwa hiyo safari inaweza kufanya nini? Ikaendelea. Icheza hapo na watu wanaweza kuendesha hata ndege. Ila tu hajapata fursa ya kukabidhi ndege kuiendesha. Lakini cha kwanza tunafundishwa usalama barabarani. Tuzingatie. Tuzingatie. Alipozungumza habari ya VETA mlipiga makofi mengi. Au nilisikia vibaya? Wangapi wanatamani wapate hayo mafunzo? Ina maana watu hamjapata mafunzo au mnataka wengine kuongezea? Hata ninyi wazee mlioko hapa ambao sio vijana, mna pikipiki zenu. Ukiona kwamba ungetamani kupata hayo mafunzo, pita humo humo.